Nasoro, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Ni asubuhi mara baada ya ushindi wa jana dhidi ya mtani wako Simba Sports Club, ushindi wa goli 1-0. Lakini kauli zimekuwa nyingi kuamka asubuhi ya leo. Murtaza Ali Mangungu amesikika akisema kwamba tulikubaliana waamuzi wawe wa nje. Kumbe mlikubaliana bwana Nasoro.
Ujue sasa hivi kila mtu ataongea lake. Babu kapagawa. Babu kapagawa kwa sababu babu alishawapa ahadi Simba kwa ataenda kuisumbua Yanga.
Ila hiyo ahadi si ameikana.
Hadi klipu sizipo. Si ushaelewa? Kwa hiyo babu sasa hivi la kuongea hana. Kashapigwa mara 6 mfululizo. Wewe unategemea ataongea nini? Jana mpaka nakwambieni, kawaambieni, kawaulizeni TFF, TFF kacheza.
Amecheza Simba na Yanga.
Haujamsikia jana hilo swala aliongea ongea.
Imeongelewa.
Si ushaelewa? Kwa hiyo mzee wetu kashafeli. Si ushaelewa? Na sisi tunampa salamu. Sisi watu wa Yanga tunawataka marefa kutoka nje zaidi kuliko Simba, kwa sababu mechi ya jana 99% kabebwa Simba. Yeye aniambie sehemu gani Yanga kabebwa? Wewe mwandishi nitajie sehemu gani Yanga kabebwa mechi ile.
Kuna tukio ambalo linachukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa baadhi ya wachambuzi wakilichambua tukio la goli ambao amefunga Pacome.
Yes, safi sana. Wamenifesha. Leo Messi. Leo Messi. Hii klipu baadaye nitaipandisha. Leo Messi alifunga goli kama lile. Alikataa offside, hakugusa mpira, akapita mtu mwingine akaenda akaugusa, akachukua mpira akajaza kati, kaenda kumkuta Messi akaweka. Afadhali ile ya jana imegonga gonga zilikuwa nyingi.
Wanadai kwamba Pacome Zouzoua ameuingilia mchezo,
Pacome akwenda kugusa mpira. Pacome mpira ulivyokuja, yeye akaachana nao akaenda kuchukua Maxi.
lakini alimzuia Rushine De Reuck katika ile move ya kwenda kumzuia mshambuliaji.
Si kweli? Si kweli. Na Maxi akupiga moja kwa moja. Kama umeangalia ile shambulizi kaangalie. Maxi akakokota mpira mara mbili. Mabeki wa Simba akawa wamerudi washavunja offside. Offside nyingine kaenda kuvunja golikipa she wangu. Kipa sikacheza mpira wa Maxi? Au hakucheza? Nikuulize, kipa akishacheza kuna offside? Hawa wachambuzi mnawatoa wapi? Mnasema wachambuzi wanachambua. Hawa wachambuzi wana akili timamu kweli? Hao wanachambua ushabiki? Kipa akitema she wangu hakuna offside. Kipa kashacheza. Hebu angalieni wachambuzi, au wachambuzi wapo wanapenda timu fulani. Kuna wachambuzi maslahi. Timu yao ikishafungwa hawezi kuongea vizuri. Pili, labda nikuambie, hakuna Simba mechi yote alofungwa na Yanga akakubali. Si ushanielewa?
Hata kwenye kampeni hii ya kupiga kichwani bado hajakubali.
Sasa usikie. Sasa wewe nikuulize swali. Mimi nasema Yanga tumeonewa na refa na kutajia matukio karibuni matano. Tukio la kwanza, Dumbia mpira unakuja juu. Sawa? Dumbia akakwepa kuruka. Akaruka mchezaji wa Simba. Mpira akaukosa, Dumbia anaenda kufunga, refa akapuliza filimbi. Hatujajua mpaka leo ile ilikuwa offside au faulo. La kwanza hilo. La pili, Mzize katani kageuka anakwenda akapuliza filimbi refa. Si ushaelewa? Kuna mtu akapigwa kikoi. Sawa na Clement Mzize, Mzize anageuka refa akapuliza filimbi. Hawa mkuwepo uwanjani. Refa alikuja na maagizo. Mtu kadundisha mpira pa. Refa hajaenda kutoa kadi, kaenda kumpa onyo. Uliona wapi?
Ni kwamba hakumuona. Angalia mazingira ya refari
Hakumuona. Aliendaje kumpa onyo kama hajamuona? Aliendaje kumpa onyo kama hajamuona? Tunatoka yupo. Kocha Simba akaingia uwanjani mara tatu.
Abdurrahman Davids.
Kayoko alikuwa ndo kila mara anamtoa. Kapewa adhabu gani? Hivyo kocha akiingia ndani ya pichi, si anapigwa kadi? Kapigwa kadi? Hapo refa alikuwa upande gani? Refa jana alikuja na matukio na matokeo maalum. Refa jana alikuja na maagizo. Wazitafute sehemu ya kujifichia. Kakaeni kumpira vizuri, kauangalieni. Wao na sisi nani kaonewa? Matukio karibuni matano. Refa kameza. Wanakuja kwa Mangungu atafute kitu cha kuambia wana Simba. Sio refa. Yeye aliwapa ahadi anawakuja kuwafunga Yanga.
Kwenye mkutano mkuu wa Simba na uchaguzi wake siku ulikuwa mkutano siku hiyo na uchaguzi siku hiyo. Si ushaelewa? Mpaka sasa hivi kafeli. Asitafute sababu. Na sisi tunamwambia hii haijaisha. Hii haijaisha, tunapiga baki tubaki mara 10. Na linawezekana na hamna mtu akuzuia.
Nasoro, hiyo jeuri mnaitolea wapi?
Password tunazo sisi kila siku nakwambia.
Hivi ile kusema tumecheza mpira vizuri ingawa ushindi uko kwa Young Africans, wanakuwa wako sahihi?
Hii ni kawaida yao. Ngao ya jamii ya mwaka jana tumewafunga goli moja na kushangilia, walishangilia wamecheza mpira mzuri. Sisi tumechukua ngao tumeondoka. Kwa hiyo Simba kushangilia kucheza mpira mzuri ndio kawaida yao. Hata sasa hivi unaona ligi kabla haijaanza walikuwa wanashangilia kusikani jezi, sisi tunashangilia vikombe. Simba wao kawaida yao kushangilia matukio. Sisi kawaida yetu kushangilia vikombe. Uliona walikuwa wanashangilia kusikani jezi, sisi tunashangilia vikombe. Timu mbili tofauti hizo. Hizo timu mbili tofauti. Na nilikuwa kila siku nakwambia ndugu yangu, Simba furaha yao Simba Day na usajili. Baada ya kuisha hapo Simba hawana furaha. Tokea jana mpaka leo unaona kuna furaha. Jana uwanja wa Benjamin William Mkapa kulikuwa na msiba mzito. Kila unamtizama mwana Simba analia. Sasa hiyo bado si tunaendelea. Nakwambia hiyo weka klipu, tunawapiga mara 10 mfululizo na inawezekana. Na kuzuia hawawezi. Kwa sababu uongozi ule ule anatolewa hapa, anarudishwa hapa, anatolewa hapa, anawekwa hapa. Yaani sawa sawa. Yaani pombe moja ile wanabadilisha chupa.
Amesikika pia Azim Dewji akitaka kuhojiwa, anasema kwamba yeye ana cha kusema, akiongea atafungiwa. Kuna nini ambacho kimejificha hapo nyuma mpaka waasisi wa Simba ama viongozi wa Simba wanaogopa kuongea kuhusu mchezo ule
Hiyo watajua wenyewe. Sisi sio shida yetu. Sisi shida yetu sisi, vikombe vyote vya mwaka jana virudi. Tayari ngao jamii sharudi, tunaenda kupambania vingine. Malalamiko ndio kawaida yao. Hapo bado ligi ikianza watakuja kukwambia GSM anadhamini timu 6.
ligi itakapoanza?
Ligi itapoanza, maana vyote tayari bado kimoja tu. Ligi ikianza atakwambia GSM anadhamini timu 6. Hii ndio kawaida yao. Sisi Simba tunawaona kama mkate wa boflo wa Zanzibar. Ukiuona ukiununua mgumu, ukitia kwenye chai laini unalainika unakula. Sisi Simba kwetu kama boflo tu. Unafika wakati unakula. Simba kama Masai, usiende kumchukulia zamana, utaenda jela.
Kwa nini unasema hivyo Nasoro?
Nakwambia Simba kama Masai, usimchukulie zamana, utaenda jela. Yaani Masai ukienda Central kumchukulia zamana, akitoka akivaa ile mishuka yake akichanganyika na wenzake utawajua? Utamjua huyu? Huwezi, ndio sawa sawa na Simba. Simba kama Masai hana zamana.
Nasoro, kama unawakejeli.
Sio kwa kejeli. Mara 6 kazoea huyo. Ingekuwa mara 2 kweli, mara 6 kashazoea. Kwa hiyo wataongea tu maneno maneno mengine. Simba ashazoea mara 6.
Na walionekana baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wakiungana na vikosi vya hamasa vya Yanga, wakisema kwamba tumeshazoea maumivu, tumelia sasa tumechoka, acha tufurahi tu.
Jana ndio nimeona mashabiki wa Simba washazoea. Jana mashabiki wa Simba wameingia kwenye kigoma cha Yanga wanashangilia. Wanakuambia washafungwa, washachoka, sasa inabidi washangilie. Hayo ndio mazoea tuliyotaka sisi. Ifike wakati wote washangilie Yanga. Na sasa unaona imefika wakati mpaka mashabiki wa Simba wanashangilia Yanga. Ndio tulikuwa tunakotaka sisi. Na ndipo tulipofika. Tulisema injinia aliwahi kuongea anaingia madarakani. Itafika wakati wote watashangilia Yanga. Ndio umeona jana watu wamevaa jezi za Simba wanashangilia Yanga. Wakati ushafika. Mpaka maji waite mma. Sisi tutawaacha wakitoka hadharani viongozi wa Simba kusema sasa inatosha.
Ndipo mtakubali kufungwa.
Tutawaachia watufunge viongozi wa Simba wote watoke hadharani, bwana injinia inatosha. Na sisi tutamfuata bwana, washakili hao wasamee, watasamewa, bila hivyo wataendelea kufa.
Ila Nasoro, unakiri kwamba ulionyesha kiwango bora sana kiwanjani?
Duniani hakuna kiwango bora, duniani kuna staili ya kuchukua kombe tu. Wewe sikia duniani kuna story ile timu inacheza vizuri wewe, inacheza vizuri wewe.
Ile inashuka daraja.
Alafu inashuka daraja.
Duniani timu kuchukua vikombe. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Jose Mourinho, ulikuwa unamjua? Timu yake ilikuwa inacheza.
Ilikuwa haina performance nzuri, maana alikuwa ana dhana ya kujilinda, kupaki basi.
Hapa anachukua nini?
Anachukua makombe.
Anachukua makombe. Ndio duniani hiyo. Hakuna historia duniani eti inapiga pasi nyingi, sio imeshambulia sana. Ndio wakobaki kwa ajili waze sisi staili yetu vikombe. Sasa hivi kilichobakia wao wasikani jezi, sisi tushangilie kombe. Na kawaambie sasa, bado wanauliza tunapiga kichwa gani? Kawaulize swali, bado wanauliza. Kawaulize bado wanauliza tunapiga kichwa gani? Hili swali kawaulize ukiwahoji. Maana walikuwa wanauliza mnapiga kichwa gani? Je, mpaka leo bado wanauliza tunapiga kichwa gani?
Na karanga zitaendelea kuliwa.
Karanga tunakula sisi. Sasa hivi tunakula karanga na maziwa.
Karanga na maziwa.
Sisi sasa hivi tunakula karanga na maziwa. Sisi Simba kama mwembe wa uani. Sisi Simba kama mwembe wa uani. Unaangalia muda gani utikise ule embe. Simba kama mwembe wa shule. Ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa.
Lakini Nasoro, hili la muamuzi, upande wa wekundu wa Msimbazi ukiwahoji wengi wanamlaumu muamuzi. Lakini upande wa Young Africans ukiwepo wewe Nasoro unatupa lawama kwa muamuzi. Hii imekaa vipi kwenye dakika 90 za Arajiga uwanjani?
Hizi mechi wawalete wachezaji kutoka nje. Hizi mechi wawalete waamuzi kutoka nje. Dabi iliyopita hakuna mtu aliyomwamkia mwamuzi. Wale waamuzi walichezesha sahihi. Wewe unaambia Simba na mwamuzi, Simba kapata hata goal offside. Kanyimwa. Sisi tumeweka tukuweka. Sisi tumeweka mbili ujue, tumeweka moja, moja ya Mzize imekataliwa. Au kwenye matv hamjaona? Waulize wao wameonewa, wamepata hata goal offside. Kocha wa Simba Fadlu ndo kaeka historia katika makocha wote waliopita ndani ya nchi. Kakutana na Yanga mara 4, kapigwa zote mara 4, hajapata hata goal offside katika mechi hizo 4. Ndio kocha hatuendi kula naye Krismasi.
Ah, Nasoro.
Fadlu hawezi kula Krismasi. Mimi nipo, utakuja kuniambia na clip iweke Fadlu ali Krismasi. Kwa sababu mwezi wa 10 tunakutana.
So 12.
Mwezi wa 10 kabla Krismasi tunakutana nao kabla Krismasi. Tukiweka tena hayupo.
Ah, Nasoro.
Na tunaenda kuweka tena.
Amuachi.
Hatuwaachi. Simba kama kifo na binadamu, Simba na Yanga kama kifo na binadamu. Wasaa tutimie afe.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.